Yes, tuko hapa mtaani bado tunatafuta maoni kwa wakaazi hapa. Watuelezee, je, wao wamejipanga vipi kuhusu maandamano, kwa sababu tulishuhudia haya maandamano wiki iliyopita na tuliona kila sehemu iliweza kuandamana pale, na inakisiwa kuwa maandamano yatafanyika hii wiki kwa siku 3 mfululizo, Wednesday, Thursday and Friday. Je, maoni yao ni yepi? Je, wako tayari? Na pia kuna hiyo swala la signatures la kiongozi wa Azimio alizindua pale, ya Tumechoka. Je, do they believe hiyo signatures zitaweza kumng'oa rais mamlakani? Ujambo mzee?
Sijambo sana. Kwa majina ninaitwa Michael Mtua Johnson. Katika hii maandamano ama hii mgogoro inayotuletea kwa hivi sasa, kwa ukweli wa mambo nawaambia Wakenya wenzangu, haina faida na haitaleta uwiano wowote ati kwa sababu ya maandamano. Kuandamana mtaandamana, ni nchi kuharibu, lakini yatakana tuelewe ya kwamba dunia nzima uchumi umekaa vibaya, si Kenya peke yake, dunia nzima uchumi umekaa vibaya. Kama ni mahindi, serikali ndio inapanda mahindi. Kama ni bidhaa, ni Mungu tumuombe mvua alete. Hiyo ndo jambo. Ikiwa ni bidhaa, mafuta imeenda juu, ni wakae chini waangalie mafuta yanatoka wapi, yanakuja Kenya. Kwa hivyo mwananchi wa Kenya inatakana auziwe pesa ngapi. Lakini ukisema ni maandamano, haisaidii lolote. Ni mtu fulani tu tunafikiria kumpatia kazi, amekosa kazi, sasa anatafuta kazi kututumia sisi kwa njia ambayo haifai. Kuna mtu fulani amekosa kazi na yeye ndo anatafuta kazi kututumia sisi wananchi kwa njia mbaya. Pale mtu amekufa kwa sababu ya maandamano, maisha yake tutainunua? Tutairegesha? Hatutairegesha. Ni sisi tukae tufikirie. Sisi kama raia haitusaidii. Wewe raia ukienda maandamano pale inakusaidia nani? Utaregea nyumbani kwako na njaa zako. Kitu muhimu ni sisi tuache maandamano. Wao wanaotaka maandamano ni wakubwa. Ikiwa wewe ni mkubwa, nenda barabarani, lakini ukijua wewe ni hasla kama mimi, rafiki yangu, hakuna kitu tunasaidiana hapo. Ndio.
Hizi signatures zenye zinaweza kukolektiwa pale, kukusanywa pale ili kumwondoa rais mamlakani. Je, unaamini kuwa zinaweza fanya hilo jambo?
Sisi tunaishi katika nchi inaitwa Afrika. Tuko katika Afrika. Kitu kama hicho chishai kutendeka wapi? Dunia nzima, wacha Kenya, Afrika. Haijai kutendeka. Tutaanza sisi. Okay, sisi tutaanza, lakini kivipi? Hiyo ni ndoto tu ya mafikra ya mtu fulani. Ni kitu haiwezekani na haitawezekana. Ndio.
Unaweza muelezea nini tuseme rais?
Rais bana, we angalia Wakenya tuna njaa. Njaa tu ndio inatusumbua. Ukitaka hii mambo ya maandamano iishe, unga wa sima ikija chini, mchele na sukari, vitu vinne. Mafuta ya kupikia iko juu. Itakuwaje mafuta ya kupikia iko juu hata kuliko diesel? Itakuwaje hata maziwa? Maziwa Kenya ni nyingi lakini bei iko juu. Hawa cartels wako katika hii nafaka, hii mafuta, waondolewe. Kenya sisi kitu kinaleta shida ni njaa. A hungry man is a hungry man. Tuondoe njaa. Tukiondoa njaa, rais, nakwambia ukweli, hautaona mtu yoyote akipiga nduru. Ndio.
Unga upanda bei, unga ushuke chini. Sasa Ruto asidanganye watu hapa, oh, nitateremsha mpaka lini nitateremsha? Mafuta kwa juu, kila kitu juu, moto kitia shilingi 500 siku mbili mkwisha. Hiyo ndio shilingi ngapi? Sivyo bwana. Aregeshe mambo kama alivyokuwa Kibaki, tutamunga mkono. Taka mambo Kibaki, sasa mambo yale ke hapa tutaki yake. Ya Uhuru alitufanya mjinga na yeye alitupeleka mbele zaidi kwa ujinga huo. Hatutaki ujinga huo sisi. Tunataka mambo ya mazuri kama Kibaki.
Sasa unakubaliana maandamano?
Maandamano yataendelea tu. Bora ya amani tu. Si ya vurugu. Sawa bwana, sikuiba maandamano ni haki ya Mkenya kuandamana.
Alafu kuna hii shughuli kuwa rais kiongozi wa Azimio aliweza kuzindua pale kusanya zile saini milioni 10.
Naam. Signature.
Je, una imani nazo?
Nina imani sana ikifika 15 lazima Ruto step down. Sawa, kulingana na kura zake milioni 7, sio 15 mara mbili ya zile zake. Kumbuka ajue safari hii watu hawamtaki tena, na ategeze mambo ya mazuri. Mambo kwa mazuri basi sawa. Bila mambo kwa mazuri urongo, hatutakubali mambo hayo. Sidanganya kama wanawake hapa. Mwanamke amtongoza ambaye nitakujenga nyumba, nitakufanya hivi na hivi, eh? Mimi natongozwa mimi. Mimi nitongozwa nani mimi? Mimi nitongozwa mtu, nitongozwa mimi. Basi sidanganya watu hapa. Tunataka mambo ya kweli, tufanye mambo ya kweli tuyaone sisi.
Sawa bwana. Ndio hivyo.
Ehe,
Na wale ngoja, na wale wewe walioiba pesa wale. Wale walioiba pesa wale wasema kama wanaiba pesa sio? Kwenye mashirika ya serikali, kwenye wapi makaunti, washikwe wote, washikwe washtakiwe wale. Pesa zirejee na serikali. Langu nataka hilo mwanzo. Haran. Nataka ile jambo hilo. Wale waiba pesa wote waliiba pesa washikwe wote wale. Washtakiwe pesa zirejee na serikali. Sio hivyo itaifishwa mali zao zote itaifishwa. Ndio wengine watakoma. Kama kweli kiongozi kweli yeye, sio ataka haki. Viongozi ashuke chini sawa sawa na wale viongozi waliiba pesa korofisha serikali yake, sio? Wote washikwe wote. Washtakiwe mali zao zitaifishwe, sio mshike nani waje mtu gavana wapi kule akashikwa Waititu peke yake. Sio ndio Waititu peke yake ashikwa peke yake. Tunataka wote washikwe. Kila aliiba aliyekosea step ashikwe tuendani mali yake nje iwe ndani ya serikali. Watakoma wengine hatafanya ujinga huo. Wote hata kama ni nani nani washikwe wote. Ndio hayo yangu mimi.